الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Kafil na Al-Wakil. قال الشيخ حفظه الله تعالى: قال الله تعالى: ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. آية يانزنا وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم، نتمزيني أهادي الله نبوهيدي. ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، ولا msivunje viapo baada ya kuvithibitisha. وقد جعلتم الله عليكم وكيلا، ilhali mkushamfanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mdhamini wenu. Naam, الكفيل. وقد جعلتم الله عليكم كفيلا، جزاك الله خير. Ilhali mkwishamfanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mdhamini wenu, kwa sababu mtu anapoapa kwa jina la Allah akasema wallahi, moja kwa moja ile mwenzake atakana fanya nini? Akubali. Asa usije ukaapa ushamfanya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mdhamini wako, kisha usitekeleze lile jambo. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina la Al-Kafil. وقال تعالى: فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Hili jina al-wakil tutakuja kulizungumzia insha Allah. Mwanzo tutaanza na al-kafil. قال: والكفيل معناه القائم بأمور الخلائق. الكفيل ni yule anayesimamia mambo ya viumbe vyake, anayesimamia mambo ya viumbe vyake vyote. Almutakaffilu biaqwatihim wa arzaqihim. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuchukua dhamana ya riziki za waja wake wote, kuwa kila mmoja atakula riziki yake katika huu ulimwengu. Hii ni kwa dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, sisi hatukukwambia wewe kuwa tutaka wewe ndio utoe riziki, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuruzuku. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ar-razzaq, anayetoa riziki, Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ameisimamia mwenyewe, jambo la kutoa riziki amelisimamia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayetoa ile riziki. Wa al-kafil katika maana yake alqaimu bi umuri al-khalaiqi almutakaffilu bi aqwatihim wa arzaqihim.
Wa qawlu Allah ta'ala وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم وكيلا. قيل أي شهيدا. Wengine wakasema katika wanavyuoni maana ya kafila ni shahidi. Waqila hafidhan waqila dhaminan. Mmjalie Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mdhamana wenu, ndiye anayewadhaminia mambo yenu, anayewasimamia mambo yenu, anayehifadhi mambo yenu. Hadha waman sadaqa ma'a Allah bidhalika ورضي به سبحانه كفيلا أعانه الله على الوفاء. Baada ya maelezo haya, anayekuwa mkweli na kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye mdhamini wake, ndiye shahidi wake, anayemsimamia mambo yake, aanahu ala alwafai, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia mja huyu katika kutekeleza kile alichokiahidi. Wayassara lahu al-amra min haythu la yahtasib, na akamfanyia uwepesi mambo kwa namna ambayo hakutarajia mja yule. Na hapa Sheikh ataeleza kisa cha ajabu sana, na ukisoma kisa kama hiki tukisoma sasa hivi utafahamu ule umuhimu wa kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa hakuna kinachohitajika katika kuwapa mawaidha watu kwa kutumia visa kwa mfano zaidi ya kile ambacho kimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kuna baadhi ya watu katika mawaidha yao hupenda sana kutoa visa. Yalaiti katika visa vyao vile watashikamana na vile visa vilivyokuja katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothibiti, kwa sababu mara nyingi hivi visa vya watu wanaovitunga utakuta ndani yake kuna mahdhuri ya kisheria, kuna makosa ya kisheria, bila mtu kujijua akawa yuwatoa vile visa na yuwafurahia kila watu wakicheka wakifurahi na yeye wafurahi. Wakati kuna visa katika Quran, kuna visa katika sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vinavyotutosheleza sisi, ambavyo havina ndani yake katika maelezo yake mahdhuri ya aina yoyote ya kisheria. Lakini twapenda sisi. Palikuwa na mfalme mmoja, na watu wakisikia kwa kisha wamuona mtu ametoka kwenye darasa, faida kubwa mpata, ukisikia kile kisa cha mfalme bwana. Mfalme nani? Mfalme Jongo. Unkitoa wapi hiki kisa? Tunaelezwa darasani. Sasa yalaiti kama hawa watu wa visa visa wangelikuwa washikamana visa hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza havina shaka ndani yake, kuliko kutunga tunga vitu ambavyo vina balaa ndani yake. Sasa hiki kisa cha ajabu, rawa al-Bukhari fi sahihi, apokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, عن أبي هريرة رضي الله عنه، kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، أو أبو هريرة رضي الله عنه وسلم، أنه ذكر رجلا، ومتوم صلى الله عليه وسلم alitaja kisa cha bwana mmoja min bani Israil, katika Banu Israil. Na Banu Israil walikuwa na visa vya ajabu sana. Hawa Banu Israil, la ilaha illallah, yani katika tarikhi yao walikuwa na mambo mengi ya ajabu ajabu, visa vyao vya ajabu. Katika sunna zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia vile visa vilivyotokea katika Banu Israil, yametokea mambo ya ajabu sana. Katika mambo ya ajabu yaliyotokea ni hiki kisa kieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huyu bwana katika Banu Israili saala ba'd bani Israil an yuslifahu 1000 dinar, alimuomba mwenzake katika Banu Israili amkopeshe dinari 1000, na hizi si pesa ndogo, dinari 1000. Faqala tini bishuhada'i ushhiduhum, kama ilivyo katika deni akahitaji mashahidi ili washuhudilie lile deni anapochukua. Kwa hiyo akamwambia lete mashahidi ili washuhudilie wakati mimi nakupa ili deni. Faqala kafa billahi shahida, yatosheleza Allah kuwa ni shahidi baina yangu mimi na wewe. Kwa yeye akakinaika kuwa shahidi awe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa billahi shahida. Ingawa nataka nikwambie kitu, hiki ni kisa cha watu wa zamani, eh? Asije mtu leo akakwambia kwa hebu nipe milioni 5 hivi, ukamwambia njoo tuandikishane nikukopeshe, akamwambia kafa billahi shahida. Ni kweli Allah subhanahu wa billah, Allah shahidi waona, lakini usimkubalie hivyo. Si watu wote wakubaliwe hili jambo. Kwa mtu sije akasikia kisa hiki akatumia njia hii kumtapeli mwenzake akabeba mrundu wa madhambi kwa kuwa amemchukulia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye shahidi, kisha hatolipa na yuwajua katika nafsi yake mimi silipi. Huyu alikuwa yuwajua kuwa biidhnillahi ta'ala lile deni nililochukua la dinar 1000 nitalilipa. Kwa hiyo akamshuhudisha nani? Allah. Qala fa'tini bilkafil, nipe mdhamini ambaye lau kama wewe hutolipa nitamfuata yule mwenye kutolea dhamana, yeye ndo atachukua dhamana ya kulipa. Wakati mwingine mtu aweza kumpa mwenzake deni kwa dhamana ya mtu fulani, kwa sababu yomjua yeye anao uwezo, mwambie bwana mpe, likitokea jambo lolote mimi niko insha Allah nitalisimamia. Huyu mdhamana sasa, huyu anayetoa dhamana huyu ambia basi mlete mdhamini anayechukua dhamana juu ya hili deni mimi nakupa. Qala kafa billahi kafila, atosheleza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mdhamini wangu. Qala sadaqta, ya jamaa akamwambia umesema kweli, umesema kweli. Fadafa'aha ilayhi ala ajalin musamma, yule bwana akampa kile alichomtakia alichotaka katika deni, bimaana akampa dinari 1000 kwa muda waliokubaliana kuwa siku fulani tarehe fulani nitakurejeshea, ama tuseme baada ya miezi miwili nitakurejeshea maana yako siku fulani. Fakharaja fil bahri, akatoka yule bwana kapanda bahari, yule alichukua deni aenda kufanya biashara, kasafiri kufanya biashara. Faqadha hajatahu, akamaliza ile haja yake kule, bimaana akanunua kama ni bidhaa, nunua akiuza, akafanya biashara zake. Ilipofika ile siku ambayo atakikana aende akalipe sasa, arudi akamlipe mwenzake ile ile siku waliokubaliana. Thumma iltamasa markaban yarkabuha yaqdumu alayhi lilajali alladhi ajjalahu falam yajid markaban au falam yajid markiban. Thumma bahatha thumma iltamasa markiban يركبها يقدم عليه للأجل الذي أجله فلم يجد مركبا. Akatafuta marikebu, jahazi ya kupanda ili arudi katika ule muda ambao wamekubaliana, lakini hakupata kipando, na ni bahari, hakupata jahazi wala meli wala chochote kinachopita pale, hata angalau kumpa mtu kumwambia shika mpelekee basi yule bwana, pia hakupata.
Fa akhadha khashabatan fanaqaraha, akachukua gogo akalitoboa lile gogo. Fa adkhala fiha 1000 dinarin wa sahifatan minhu ila sahibihi, akaingiza pale ndani dinari 1000, kisha akaandika karatasi, bwana hizi zenda kwa fulani, zatoka kwa fulani. Sikia vizuri, subhanallah. Yule bwana akaandika, akatia zile pesa na ile karatasi. Thumma zajjaja mawdhi'aha, kisha akafunika ile sehemu, ifunika vizuri kabisa, ahkama, akaifunika vizuri kabisa ile gogo amelitoboa, akatia senti pale ndani, akatia ile barua, kisha akalifunika ili lisingie nini, maji. Thumma ata biha albahr, akaja yule bwana mpaka baharini pale ambapo alikuwa apande kipando avuke, akaja pale. Faqala, kisha akasema, Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan 1000 dinar, ewe Mola wangu, wewe wajua kuwa mimi nilikuwa nimemkopa yule ndugu yangu dinari 1000, nimemkopa dinar 1000. Fasalani kafilan, akanitaka mimi nimletee kafili atakayekuwa mdhamana wangu katika lile deni. Faqultu kafa billahi kafila, nikamwambia atosheleza Allah kuwa ndiyo mdhamini wangu katika hili. Faradhiya bika, akakuridhia ya Allah, akaridhia kuwa wewe ndiyo mdhamini wangu. Wasalani shahidan, na akanitaka mimi nilete mashahidi. Faqultu kafa billahi shahida, nikamwambia atosheleza kuwa Allah ni shahidi juu yetu. Faradhiya bika, pia akakuridhia ya Allah kuwa wewe ndiyo shahidi juu yetu. Wa inni jahadtu an ajida markiban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir, mimi nimetafuta kipando hapa sana sikupata, ili kwenda kumlipa ile haki yake sikuweza. Wa inni astawdi'ukaha, na mimi ya Rabbi na kuachia wewe ili ufikishe, sio fahamu, na kuachia wewe ya Allah hizi senti zifike kwa yule bwana. Farama biha fil bahri hatta walajat fihi, yule bwana akalitupa lile gogo kwenye bahari, akalitizama likenda likenda likaingia katika bahari mpaka lile lishakwenda, karudi zake. Thumma ansarafa wa huwa fi dhalika yaltamisu markiban yakhruju ila baladihi, kisha akaondoka, lakini bado yatafuta kipando arudi kwao, kenda zake, lakini bado atafuta kipando, akipata kipando aondoke arudi kwao. فخرج الرجل الذي كان أسلفه ينظر لعل مركبا قد جاء بماله. Na upande wa pili kule yule mwenzake amekuja baharini pale asubiri pengine kutakuja kipando pale, ndani yake yuko yule sahibi yake amletea mana yake, ama labda mtuma mtu yeye wasubiria pale, akaa aongoja mali yake ije. Faidha bil khashabati allati fiha almal, akifika pale amekaa amekaa amekaa, au na hakuna markebu iliyokuja, akaliona lile gogo ambalo ndani yake kuna zile pesa, lakini yeye hajui kama lile gogo ndani na nini lina pesa. Fa akhadhaha li ahlihi hataban, yeye akalibeba lile gogo kuwa ni kuni kwa watu wake wa nyumbani, hajui mna nini mle ndani. Kabeba kuni zake aenda ataka kupika kule nyumbani, litafaa kuni ili limekaa liko vizuri, kwa akalibeba. Falamma nasharaha, alipolikata kwa msumeno lile gogo kwa ajili ya kulitumia sasa kule nyumbani, wajada almala wasahifa, akapata ndani kuna mali akihesabu vile vile 1000 dinar, na ndani kuna karatasi yule sahibi yake amemwandika toka kwa fulani enda kwa fulani.
Ukipata hizi pesa za fulani, maneno kama hayo. Thumma qadima alladhi kana aslafahu faata bil alf dinar. Na yule bwana akifanya hivyo siku ati ndo atakwenda kumwambia yule jamaa, wajua nilikutumia gogo mimi, nilikutupia baharini. Laingia akilini atakubali? Wajuaje limfika ama likufika lile gogo? Kwa akabeba dinari 1000 nyingine akaja nazo akitarajia kuwa lile halikufika labda. Kwa akaja na dinari 1000 nyingine kwa yule bwana. Faqala wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markibin liatika bimalika, najaribu sana, nimejaribu sana kutafuta markebu ili nikuletee mali yako. Fama wajadtu markiban qabla alladhi ataitu fihi, sikupata markebu kabla ya hii ambayo nimekuja nayo sasa hii. Nimejaribu sana kutafuta sikupata. Sasa hii ndio mmeipata, hii ndio mmeingia sasa. Qala hal kunta ba'athta ilayya bishay'in, akamuuliza kwani wewe hukunitumia kitu wewe? Kuna kitu untuma wewe? Qala ukhbiruka anni lam ajid markiban qabla alladhi ji'tu fihi, mimi nakwambia sikupata kipando kabla hiki ambacho mimi nimekuja ndani yake. Kuchelea kwa sije nikamwambia na kutumia gogo kule, nina senti zako ulipata. Manake kile kitendo alichokifanya yawezekana mtu mwingine labda pengine kaokota lile gogo akaenda nalo, ile inawezekana pia. Kwa akawa hakutaja habari zile kabisa, hakuzitaja. Lakini hakumwambia ninakutumia ama sikukutumia. Angalia hapa, kutumia ukweli. Nakwambia kipando nilichokuja nacho ni hiki. Qala fa inna Allah qad adda anka alladhi ba'atha fil khashaba, amwambia Allah amekulipia bwana kile ulichokituma katika gogo lile kilifika, Allah alifikisha. Fansarif bil alf dinari rashidan, kwa hisani zako hizo nenda nazo bwana, nenda nazo tena. Allah akuongoze kuna kukwenda, akupe kheri yote kuna kukwenda, lakini mimi sichukui zaidi ya ile. Sasa nataka niulize, nani mwaminifu katika hao wawili? Mwaminifu zaidi kuliko mwenzake? Yani ukitizama ni nani mwaminifu katika hao? Ni yule aliyechukua akalipa kwa njia ile mpaka akaja na nyingine juu, ama huyu ambaye alipokea alikuwa yuwaweza kusema nini, sikupokea mimi. Na yule akaja akasema nakutumia gogo, utakwenda koti gani wewe ukubalike? Niambie kwa koti gani wewe utakubalika useme bwana mimi nilitia gogo zile senti nikaandika barua kisha nikalitupa baharini? Nani atakuelewa? Yule aweza kusema kuwa mimi sikupokea chochote kutoka kwake, na ikatoka hivyo hivyo, na akachukua dinari 1000 nyingine. Wallahi lau kama ni mtu leo angefanya hivi, wengi wangefanya hivyo, illa man rahima Allah, ni wachache sana. Leo jamani, wallahi kwa tisha, wengi katika watu ile amana imepotea. Wengi katika watu katika mabiashara wanaofanya ile amana imepotea. Wangapi na wangapi wana madeni mengi sana, wadai makubwa makubwa, yani wengine mpaka makazi yao wakayaangusha kabisa kwa sababu ya madeni. Tena wakati mwingine ni mtu ambaye yuko karibu na yeye, kopeshe hii nyumba bwana, nitakulipa polepole mpaka mmalize. Hana shida yeye kwa ile nyumba abaki nao mwenyewe, itampungukia nini? Lakini ni mtu wake wa karibu, amuonea huruma, hana nyumba na nini. Bwana, wacha nikuandikishie nyumba yako, basi ulipe polepole mpaka umalize. Sawa. Halipi, halipi, halipi. Kuna wengine hatari kweli kweli. Ukimfuata, kuna mmoja alikuwa afuatwa na mwenzake, sasa ile nyumba mmekujengea, wallahi alazim, tukia kweli, nyumba anamjengea mwenzake paka juu paka mmalize kila kitu. Walikuwa na biashara nchi fulani, yeye kwa huwa amjengea zile pesa zako na kutumia kwenye akaunti ile ya kule. Sasa yule maskini ashughuliki, kumbe hatumi kitu. Akimaliza akiangalia kuna vipi bwana, Nitakulipa polepole. Haya wallah, pia hilo akamruhusu mpaka wankufa. Wallahi alazim, wote wawili wankufa. Yule mwisho, vipi deni langu bwana? Aambia subiri, nitakuwa nikikusanya hagallah Ramadhan mpaka watu waenda. Yale madeni yarithiwa na nani? Na watoto. Na wale watoto wakiwa wamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, kwisha. Na wazee wa zamani walikuwa maskini wakiaminiana, kumwambia kitu fulani, chukua basi, ndio kafa billahi wakila, kafa billahi shahida, kafa billahi kafila. Ham. Na mtu yenda nalo haya, utakwenda kulipana huko mbele. Na hivi sasa watu, wallahi sisi twacheza na jambo la madeni kweli, hatari sana. Lau kama mtu angelikuwa yajua kuwa yale madeni anayoyachukua, lau kama atafariki ni sababu ya kumzuia yeye kuingia peponi. Yughfaru lishahid, shahidi yasamehewa kul dhambi, kila dhambi anapouawa mtu shahidi yasamehewa zote, illa ad-dain, isipokuwa deni peke yake. Lile deni la mzuia shahidi kuingia peponi. Sasa ikiwa huyu ni shahidi haingii peponi, azuiliwa kwa sababu ya deni. Leo imekuwa ni jambo la kawaida, bali leo ni mjanja ambaye atachukua kwa mwenzake deni tena kubwa la mamilioni, kisha asili lipe. Huyo aonekana alikuwa yule jamaa mjanja sana. Wewe una deni ngapi? Mimi nadaiwa shilingi 10,000. Madeni ya kike kike hayo. Madeni ya kike kike hayo. Mwanamume madeni bwana. Umesikia msemo? Eti mwanamume madeni. Kweli? Wallahi hatari sana na imeenea sana. Alafu kuna dhahira moja sasa hivi endelea. Sijui watu watoa lugha wapi hizi. Mtu akikwambia mimi nahitajia pesa fulani bwana, kesho zangu zaingia na kurejeshea. Leo ulikuwa nashikika, pesa zako usimpe. Msikilize vizuri. Nyinyi wafanyi biashara nyinyi, usimpe mtu. Fauzi, unisikia vizuri? Nyinyi wafanyi biashara, Abu Abdurrab anta mai? Aiwa, nisikilizeni. Mtu akakwambia leo ankuja, Fauzi ya nini? Kwa hisani za kesho na kulipa. Sielewa. Bukra. Huyo atakufix. Mwambie kwani kubakia masaa mangapi mpaka kesho? Kupiga hesabu kama masaa 20, hutokufa. Fanya subra, kesho si kesho. Si utapata zako ya nini kujitia deni? Waweza kufa hapa ukajitia kwenye dhima, sio? Subiri mpaka kesho. Ikifika kesho zako utakuwa nazo mwenyewe. Ukimuona mtu, mimi nakwambia wazi, ukimuona mtu yuaja kwako akwambia kesho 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 tu mimi nitakulipa, huyo hakulipi, mtakosana. Wallahi alazim, mimi nakwambia 99% katika hao wanaokuja kwa njia hizi hakulipi. Haingii akilini kuwa eti leo na kesho hawezi mtu kusubiri, haiwezekani. Hawezi, lakini wajua kuna biashara, hakuna cha biashara nyingine wala we hufi, hutokufa kwa kuwa eti ukupata ile biashara leo. Kesho pia kuna watu waishi. Ikiwa hii inaharibika, kuna nyingine Allah atakupa, lakini usijiingize katika dhima. Na mara nyingi maskini, yani watu wana ule uaminifu, yeye mwenyewe mwaminifu aona basi watu wote wako kama mimi. Watu waumizwa huko nje kwenye mabiashara yao bwana, waumizwa. Wallahi ya ikhwan, waweza kumwona mtu na bucha yake maskini, hiyo nyama kilo moja pata shilingi 5, shilingi 20, basi hizo faida ndogo ndogo, basi mpaka iwe kwa nyingi ndio hiyo faida yaonekana. Aja mtu kila siku nafungua hoteli pale, nitakuwa nikichukua kwako oda. Sasa na yule maskini aona ampata, kumbe ajui kuna 10 nyuma yake washakimbiwa. Basi kwa siku kilo ngapi? 20, 15, 20, 10. Sasa utalipa vipi? Talipa wewe, tuma invoice.
Tuma invoice. Utazituma, uzitume mpaka uchoke. Zenda tu. Na wewe mashallah kile ukiona ona tamaa itakuja, zazidi zitakuwa nyingi hapa. Ukipiga mahesabu hapa faida yangu kama 500,000 sasa imfika. Kumbe wahesabu hewa. Nakwambia kweli. Najua haya maneno ninayozungumza wengi wetu tuyajua yatokea kweli. Kweli yatokea. Kuwa wengi katika watu, si wote, wako watu waaminifu sana sana kwa njia yoyote, hata yeye akiumia atauza kitu chake, lakini mimi sikubali kubakia na amana ya mtu yoyote. Shamalizana, kwisha, mimi na wewe kwisha. Mwaminifu kabisa bila kufuatwa. Amfuate yule mtu, bwana mimi najua na kitu fulani chako, siku fulani nitakumalizia. Lakini halo vipi? Kesho inshallah, kesho. Kesho. Halo vipi bwana? Nipe kama siku mbili tu hivi itakuwa tayari. Siku mbili wasubiri. Halo vipi? Wewe mbona wansumbua sana wewe bwana? Ungeti kama mwenye nyumba yuadai kodi. Si haki yake. Mwisho apiga simu anakuwa blocked. Akipiga busy ti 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 busy tu busy busy. Kumbe jamaa mfanyia kusudi. Wewe weza kumuona yule pale yuko duka fulani, wampigia salamu alaykum, vipi uko wapi? Niko Malindi. Ah, Malindi yuko majengo ile pale, mpaka wewe sasa waona haya, maanake akijua wamuona ataona kama unamseti. Sasa inabidi uingie kwenye kigari chako mimi huyo kama hukumuona. Na wewe kwa haya yako kampigia jioni, vipi usharudi kutoka Malindi? Malindi. Uko Malindi, uko wapi? Yuko Mombasa. Hauko Nairobi. Chukua ndege basi kwa Malindi uende Nairobi. Yani nas, hii khiana imekuwa ni kitu yani common sana kwa watu. Na mtu afanye hivyo ajiona ni ujanja. Hebu tuacheni hii tabia. Waislamu, tuacheni tabia hii mbaya. Alafu ya mbaya zaidi ikiwa mtu ni mtu wa sunna. Kwa sababu watu kuangalia jicho lingine. Wewe mtu wa sunna kuangalia jicho. Ukikosea tu watafuta ukosee mahali. Yeye kwa hiyo kutafuta kwa kila njia. Sasa kuna baadhi ya watu ule uaminifu ni kitu kingine kwa wao. Jamani, hebu tubadilikeni bwana. Kwani wewe wapungukiwa na nini ukiwa mwaminifu? Kitu gani cha kupungukia? Wallahi hakuna kitu cha kupungukia. Kama kitu waweza chukua deni lipa. Huwezi usichukue bana. Ya nini wewe kununua dhiki? Wenda kuchukua dhiki ndugu yangu. Watakia nini? Wacha. Hivi wewe wafikiria, niseme kwa mfano, wallahi kuna mzee mmoja jirani yangu pale masjid. Aniambia na sahibi yangu bwana alikuwa yuwajenga. Akaniomba sijui dola elfu ngapi, sijui 5,000 6 hivyo kitu kama hiyo. Kitambo hiyo. Asema namuona kimya, ashamaliza kujenga, ashatia wapangaji, wakodisha ile nyumba. Kaa muda. Mwisho akasema bwana nilidhikika mimi, nikawa nazihitaji zile senti na namuona anao uwezo, si ati hana. Kaenda nyumbani kwake, salamu alaykum salam. Vipi ilikuwa nakuja kujulia? Najua unakuja kujulia, hajamaliza lile deni lako sio? Ha. Lile lina neno hata nishawahusia watoto wangu, nishawahusia watoto wangu kifa wote utapewa tu. Unajua maana yake? Sikupi paka nife. Wallahi alazim asema niambie hivi. Asema nishawaambia watoto hata wewe fulani njoo. Huyu bwana deni lake wewe. Deni lake sijui dola ngapi? Ikitokea kitu chochote mtampa. Mimi nahitaji sasa na dhiki ndugu yangu. Ah, kuna vipi na dhiki kidogo, lakini mimi nishahusia, nishakwambia shahusia. Unasikia? Tena dei mbele yake, unasikia? Sasa hajaniuliza mimi ati. Ani sasa huyu jamaa afikiri atanilipa, niambia akifa. Tena shukuru kilipo baada ya kufa. Maana hao watoto wake waweza kubadilika wakasema kwa hii ni urathi tusharithi sisi. Hakuna kitu min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Watu hawafikirii kuwa urathi haufai kugawiwa mpaka mwanzo madeni yake yalipwe yule maiti.
Watu wanaakilizwa. Watakuluna at-turatha aklan lamma watuhibbuna al-mala hubban jamma. Leo hujaona watoto bwana, watoto wazungumza hivyo, sema yule baba bwana atakwenda kujipanga huko na madeni yake bwana, sisi tuna shida hapa, madeni madeni madeni, atajipanga mwenyewe huko, yani aadhibiwe na mali yake wao wairithi. Haramun alaikum, wallahi haram, kwa sababu ni haki yake ile kabla ya kufika kwenu. Mwanzo ni haki yake yule maiti, alipiwe madeni yake yote. Inshallah pesa zake zote zinkusha, nyinyi hamrithi kitu, lakini si zake, ni zake yeye, alipiwe madeni yake mwanzo. Allah ashasema katika min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Tena baada ya deni ndio iangaliwe nini? Wasia. Anahusia nini? Wasia wake utekelezwe. Akishamaliza kutekelezwa wasia wake, hapo ndio baada ya hapo sasa warathi wafanye nini? Warithi. Lakini tena iwe lile deni halikuandikwa, ati ulisema kafa billahi shahida, kafa billahi kafila, ule uaminifu huu wapi? Si twatangaziwa bana, ikiwa mtu yoyote ana deni tena na ushahidi, ushanifunga. Sasa ilikuwa mimi na yeye ndugu yangu, shon, si lazima. Ni kweli, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, lakini kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala pia, wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dha falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqi llaha rabbah. Kuna suala la kuaminiana mpaka kiasi cha kuwa mtu asema nini, mimi sina haja ya kuandika fulani huyu, haiwezekani, mimi namjua ndugu yangu, nishasafiri naye, nishafanya biashara naye, hajawahi kumdhulumu mtu, na kweli ni mwaminifu, hadhulumu mtu. Mara subhanallah yompa deni, kumbe Allah anjaalia ajali yake ndio hiyo. Tutalipana baada ya wiki mbili, maskini mpita siku mbili, binadamu amfariki, ni siri baina yako wewe na yeye, pengine hakuna mtu yoyote wajua. Wenda pale nyumbani, kwa jamani, sikilizeni, mimi na mzee wenu tulikuwa na jambo fulani, kadhia fulani, tumepitisha biashara fulani, na ilikuwa tunaagana siku fulani atanilipa, lakini hakuna ushahidi wote. Utajipanga baba, hivi hivi utajipanga baba, una ushahidi? Sina. Hukuandika mali? Hakuna. Basi sisi hatuchukui nini hiyo. La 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 la. Ni kweli anayekuja nani? Ukimwona mtu mlevi mlevi ankuja pale tapeli, unajua hau mrongo, pengine hajapanga panga yale maneno, anadai basi shilingi 50, huwa juaza atakwenda kula mkokao, si mzima. Wewe sema wataka nini, usidai mambo kipuzipuzi. Lakini wamuona mtu na heshima zake bwana, haiwezekani kwa kwenda pale kusema urongo bwana. Lakini juu yake mkuta mtu akwambia nini bwana, una written? Hebu muwaulize nyi wangapi waandikishana madeni kikweli, tuseme kikweli, haswa sisi tunaoishi Mombasa. Nani anionyeshe mtu mmoja kwa yule pale, wewe mwisho lini uliandikishana mtu deni? Ankuja ndugu yako akwambia bwana, mimi nataka kama shilingi 50,000, njoo njoo njoo, andika hapo. Mwanzo hawa watu wa kwetu waelewa hizo habari. Ukimwambia andika, mimi uniamini bwana, uniamini mimi, ama hawasemi hivyo? Sasa yaje ile ni jambo limezoeleka kwetu. Wataka nini? 100,000, shika mama. Lini utaniletea? Inshallah mwezi ujao. Inshallah tutakutana mwezi ujao. Kwa hisani zako nuia sadaka. Ataadhibiwa wewe kwa hizo senti, kwa hisani zako. Wakati wampa mwenzako ndugu yako, sio ndugu yako, rafiki yako. Mwanzo nakuambia kitu kimoja, urafiki utaisha siku hiyo. Nakwambia kweli, kuna rafiki yako mwatembeleana, mwazuriana, mwasalimiana, muko karibu na nini, wewe wampa, shika milioni 1 basi tutalipana lini? Mwezi ujao. Hashiki tena simu zako, haji tena kukusalimia. Wangapi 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 wamekwisha urafiki wao kwa sababu sasa haina haja upoteze marafiki, haina haja. Hili nitalizungumza sana, sitamaliza na mifano mengi katika mjtamaa wetu Na mambo watu wamebadilika, wamekuwa na khiana nyingi. Kwa sisi tuwe mfano mzuri katika mujtamaa, tuwe ni mfano mzuri. Kilma ikitoka katika mdomo wako ndio hiyo hiyo. Mwanamume ni kilma. Mwanamume si kuwa eti umvaa kanzu sijui ajifurisha furisha. Hebu muangalie katika biashara, mwaminifu. Bwana wewe umekuwa kashia hapa. Hakuna mtu yeyote ajua kinachoingia ngapi wala nini. Shilingi moja isipotee. Kuwa mwaminifu. Na wallahi kuwa kwako mwaminifu hakukupunguzii wewe riziki yako hata siku moja. Bali usishangae kwa ule uaminifu wako yule mwenye kazi akawa kila siku afanya nini? Akupa sehemu ya juu zaidi, akupa cheo kikubwa zaidi, kwa kuwa jua huyu hawezi kunifanyia mimi khiana, ni mtu wangu yuwafana mimi. Ukaona riziki yako namna Allah anavyoifungua. Lakini kuna wengine wana haraka. Wacheni kusema nyinyi mambo ya uaminifu katika makazi. Shika kajenge msikiti. Hii kajenge msikiti. Milioni ngapi? 10. Ajenga msikiti mtu wa milioni 5. Huko maporomokoni. Msikiti wenyewe za kujengwa finishing yake ajabu ajabu. Kisha uko nje ukaandikwa jina la yule mjengaji yule. Yule tena waijulia wewe. Waenda kwa wale watu wale wenye kuchora, itachorwa vizuri. Na wengine wanajibao ile lazunguka kila mahali hilo. Kama ni jumuiya ama nini, yabandikwa hapo. Wewe hoja kuona msikiti wenu ubandikwa bao, tujue ile bao linatoka wapi. Msikiti wenu, mbona ubandika bandika bao kwa picha kisha waje kuwekwa huko waambiwa huu ndo msikiti tulijenga. Kuna siku mmeona jamaa ametengeneza picha, sijui kama ni clip hivi, inaandikwa jumuiya fulani kisima kimecho, kumbe jamaa jenga ukuta raundi bwana mpaka pale. Sasa yule jamaa akaingia pale ndani, ansimama ule ukuta ufika kiunoni, asema jamaa, hii inaandikwa hapo nini? Kisima kinchimbo. Hakuna kisima wala nini. Jamaa jenga ukuta raundi, kisha wakapiga picha kwa ubavu hivi. Sasa ukiona wewe wafikiria ni kisima, wallahi alazim, kumbe si kisima. Watu wafanya haya bwana. Ikiwa watu na huyo maalim wewe, huyo maalim wallahi tena si ati sisi, ukimwona zungumza na jazba ndio hao. Usifikirie ati ni mtu ajielewi. Ana shahada ya jamia huyo, yuaminiwa kule Arabuni, unajua pengine nsoma Arabuni kule. Kweli kuna Waarabu walikuwa marafiki zake wakati wasoma. Akawaambia ngoje mimi huku niko huku Afrika, kuna tabu, hakuna maji, hakuna misikiti kweli. Haya, chukua hii. Nenda. Picha hiyo itazungushwa, itazungushwa mpaka ikome. Kwa nini? Nimeona mzaha? Wallahi alazim mambo yafanyika. Kuna mmoja ananiambia mpaka nina wachakazi pale fulani. Kwa nini? Kila siku naandika ripoti ya urongo bwana. Asema hivi hivi, ananiambia wallahi kila siku naandika ripoti ya urongo. Tuandika msikiti unlipiwa milioni 4 na mimi najua milioni 1.5, bambanya bambanya. Waelewa maana kubambanya? Yaani ule msikiti uwekwa tu kuta 4 na mabamba yale ya cheap kabisa. Kisha kishamalizwa huko nje la bandikwa bango kubwa Jumuiyatul Khairiyya, Jumuiyatul Khairiyya kadha kadha, tarehe ya kufungua msikiti na nini. Na maskini jamaa zetu wale wako desperate, hawana kitu, pengine wapewe na tende kilo moja moja, kisha wasimamishwe hivi maskini ya mlangoni pale, kisha wapigwe picha hivi ati ndio wafungua msikiti. Maskini watumie sura za baba za watu ambao hawamo kabisa katika mambo yao, yakatumwa kule wale waamini maskini, waamini wale waarabu. Sah, si ushajenga msikiti basi, ya ala niyatu, kwa nia yake yajenga msikiti kule. Haya yafanyika sana. Najua kuna watu wakasirika wakisikia maneno. Wacheni wivi tena katika majumba ya Allah bana, hamna haya salala.
Hawa ndio alafu waje kufanya sasa wale wenye kujenga misikiti ya kikweli hawapati msaada wote. Wallahi alazim ya akhi. Mwisho waje kuonekana kullukum khawana ma ahad minkum amin. Wallahi alazim, mwisho wala watu wote hawa hakuna hata mtu mmoja mwaminifu. Mimi nishaambiwa mara ngapi na kuta jamaa kule tuzungumza hivi na nini, asema da, waona fulani yule alikuwa kule Afrika jenga misikiti, ikawaje? Aliwacha ile shughuli. Aliwacha kwa nini? Asema urongo. Urongo. Mimi najua kuna msikiti ulikuwa jengwa mahali fulani. Wale wadhamini wanipigia simu, vipi ule msikiti waendelea vipi? Ngoja nitaulizia. Nikienda kuangalia ule msikiti wa jamaa waendelea hivi na hivi. Mbona hii milango haimaliziki? Asahau bana, milango, madirisha na nini yahitajika pesa fulani. Subhana rabbak. Yuwasahau kisha yuwatuma tena message ya milango tena, kumbe ashatumiwa pesa ya milango. Alafu yeye pesa ya milango aituma kwa fulani, kwa yule, kwa yule. Sasa yapokea pesa za milango na madirisha kwa huyu, apokea pesa za milango madirisha kwa huyu, sijui wajenga wapi, na huku na huku yapokea. Kisha ukija ukiangalia msikiti hauna mlango, uko vile vile. Kama majumba mengine ya mayatima daima yana tabu, kwa sababu wakiweweka katika hali nzuri yale mayatima, nani atatoa senti? Muonyesho wakija kupikiwa, wapikiwa ile dog bones, inaitwa nini? Dog meat. Dog meat. Wallahi alazim, akijua kuwa kuna mdhamini waje kutembelea mayatima, kutapikwa sima hapo, na si ajabu ikaunguzwa kweli. Kisha wale watoto wakapakuliwa pale, wakawekwa katika hali duni. Wewaja sasa mayatima bwana, Waislamu wako wapi? Kumbe maskini hujui wewe, kama wewe wengi kama akmia jao hana 100 kama wewe wankuja hapa, wakafanywa triki. Watu wako biasharani bwana. Wewe wasema basi mimi nitasimamia mabamba nitajenga yote. Haya, simamia basi, utoe senti zako, utaambiwa tuliziba ziba mahali fulani hazikutosha. Wataka ibakie vile. Wako majumba mayatima, wataka ibakie hali duni ili watu wazidi kutoa senti, kwa sababu wakiweka hali nzuri hawaji tena. Umeelewa? Tosha. Kama washasikia washasikia, kama hawasikii, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakinaka tanfukhu fi ramadi. Waarabu wakwambia washasikia ikiwa wako hai wale unawasikilizisha, lakini sikio la kufa bwana lisikii dawa bwana. Ikiwa mtu hataki kusikia, shauri zake bwana. Moto ukiupuliza wazidi kuwaka, lakini ukiwapuliza kwenye majivu utatoka kao uliopaka poda kwenye uso. Hakuna moto utatoka kwenye jivu. Kwa tubadilikeni jamani, tuweni waaminifu katika biashara zetu, tuweni waaminifu, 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 haswa watu wa sunna, tuweni waaminifu. Usitukanishe sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kufanya khiana. Ikawa watu wazungumza, muona ndo masalafi yao, jifanya sunna. Ama mtu aje kuuliza swali kijembe kijembe, akuuliza swali kijembe kijembe. Kuna mmoja uliza apenda ni kuchokonoa, akikuona hii nitakuuliza swali shekhe, yawezekana mtu yuwa swali safu awal, kisha ana ndevu hivi, kisha na kanzu fupi, kisha do, lakini katika biashara jamaa mwizi kweli kweli. Wako watu wengine awami, yani watafuta vitu kama hivi. Tena hudhuria darasa zako sana, wamsikie hivi. Huyo ashalenga kusema hivyo, atakufanya taan. Hebu sikilizeni, kosa la mtu ni yeye, si dini. Ni yeye ndiyo mwenye makosa, si dini ya Allah. Dini ya Allah safi kabisa. Mimi na wewe ndio wenye kukosea. Kwa usione mtu ankosea kwa sababu ni mtu wa sunna ukawa mnyoshea vidole kuwa hivi ndivyo mlivyo watu wa sunna. Utakuwa wewe huna tofauti na nani?
Na kufar anapokosea Muislamu wasema nini? Huu ndio Uislamu. Muona makafiri huwa wao wangojea Muislamu akosee. Akosea usikia huu ndio Uislamu. Yani walepua watu wawili watatu ndege, waambia ona Waislamu wale. Wale watu. Uislamu hujamwambia afanye vile. Lakini hawa watu wawili watatu, angalia vile unafiki unaofanywa na hawa kufar katika media zao kila mahali, Waislamu wenye siasa kali, Waislamu wenye Na atatokea mnasara aende akauwe watu msikitini huku yapiga mbinja wala ajali kama yule aliyofanya siku zile Ijumaa akaua watu. Hatukuona mahali imeandikwa kuwa mnasara mwenye siasa kali aua Waislamu ndani ya msikiti. Hakuna mtu alisema hivyo. Ni John Paul killed some people. John Paul ataitwa hiyo jina lake tu, lakini haitwi dini yake. Sisi ndio akikosea Muislamu sikia nini? Muislamu lazima itajwe Muislamu afanye hivi na hivi. Sasa na wewe pia usiwe kama wao. Watu wa bid'a maanake wanayo mambo hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.